Hello, mambo vipi wadau? Hapa hivi ni Mosese the Storyteller na hii ni TUBONGE MTAANI, na leo tuko hapa na mzee fulani, tunataka kupiga gumzo, tupige story, atuambie maisha vipi yani. Unajua wanasema mababu wetu tunafaa kufuata mitindo na mienendo ya mababu zetu, au vipi sasa? Na ndivyo hivyo, tuko hapa eneo la Donop, tunataka tupige story na babu tusikie anasema vipi ama vipi.
Kweli.
Mzai, mambo.
Mm. Ah, poa. Mm.
Unaitwa nani wewe kwa majina?
Naitwa Munyoki Lunda.
Mnyoki Lunda.
Eh, yeah.
Mzee uko miaka ngapi?
Niko na kitu kama 60.
60.
Mm.
Mzee, sasa okay, unajua sisi vijana wadogo saa hii maisha yetu imekuwa tofauti sana na maisha yenu.
Mm. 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 Ni kweli.
Kuna mambo na teknolojia, unaona digital yani, unanipata?
Mm. Na kupata.
Kuna imeleta change gani? Unaona hiyo change ni ya muhimu, iko sawa ama imeharibu?
Oh, hii ya digital.
Watoto wadogo wanatumia simu, watoto wadogo wanajua mitandao, yani unajua
Sasa iko na uzuri na ubaya.
iko na uzuri na ubaya.
Mm.
Unaweza sema ubaya mbili tatu tusikie.
Ah, iko mingi.
Moja.
Kama sasa watoto wana watch vitu zingine za huko kwa nani. Ile mbaya watoto watu wakiwa wana nguo wako uji.
Oh, yeah. So ni yani iko na ubaya wake kama hiyo.
Iko na ubaya yake.
Mzee, tuongelelee mavazi. Watu wa kitambo, yani hizo enzi zenyu, walikuwa wanavalia vile sisi tunavalia kweli?
Ah, walikuwa wanavaa mzuri, hawakuwa wanavaa vitu ovyo ovyo.
So siku hizi watoto wa siku hizi wameoza kabisa. Wanavaa vitu zimeharibika.
Fupi.
Mbaya sana, noma sana, noma sana. Sasa mzae,
Mm.
wewe unafanya kazi gani?
Mi nafanyanga kazi ya kutengeneza compound.
Compound. Usafi pale, kufyeka.
Garden. Hiyo ndio kazi yangu.
Na uko na familia unalisha na hiyo kazi?
Niko na familia.
Ehe.
Mm.
Uko na watoto wangapi?
Niko na watoto wanne.
Watoto wanne.
Mm.
Okay. Na bibi moja. Unajua kitambo watu walikuwa wanaoa bibi wawili.
Bibi. Bibi ni mmoja tu. Mm.
Wewe huku fikiria mambo ya kuoa bibi wawili?
Ah, sikuoa kwa sababu sina hiyo uwezo.
Oh, uko na hiyo uwezo. Na sasa hii kazi yako mzee ya nini compound nini inakutosha ku
Mm. Hainitoshi kwanza nikikosa inakuanga taabu nikikosa hiyo kazi. Mm.
So like uko na kazi permanent, like unafanyia mtu specific ama unangojeanga unaitwa?
Ninangojanga tu naitwa. Mm.
So kwa wiki like unaweza fanya kazi mara ngapi?
Kwa wiki kama mara nne hivi. Saa ile iko na mvua ndio napatanga kazi, lakini saa ile kiangazi inakuja, kazi inakuwa hakuna kazi. Mm. Mm.
Sasa like umesema kwa wiki unapata mara moja, mbili.
Kitu kama hiyo. Mm.
Na wanakulipanga pesa like kama ngapi hivi?
Hii inategemea, iko wengine wanaweza kulipa mzuri, wengine unakuta ni wangumu, wanakufinya.
Kweli.
Itegemea.
Wanakufinya. Oh, unasema mzae wanakufinyilia? Na waelewi lakini uko na familia na watoto wanangoja, bibi anangoja, na wataki kujua umepata ama hujapata.
Waelewi. Na wataki kujua. Mm. Wataki kujua. Wataki kujua.
Anyway, mzae, una feel like serikali na imefanya kazi hii serikali yenye tuko saa hii imefanya kazi ama haijafanya kazi?
Mm. Mm.
Unajua miaka 5 iko karibu kuisha.
Ai.
Next year 2021 tunachagua serikali ingine.
Mm.
Una feel like hii serikali ipo imefanya kazi ama haijafanya?
Hata haijafanya mzuri vile inatakiwa.
Haijafanya.
Kwa sababu alikuwa na promise watu kuandika watu wengi mamilioni wapate kazi na hiyo kazi hawajapata.
Haijafanya vizuri venye inatakiwa. Hawajapeana kazi. Okay, apart from hiyo yenye hawajafanya, kuna ile yenye wamefanya labda unaweza sema hii nayo nimeona wamefanya.
Nafikiri ni kidogo, sio mingi.
Kidogo sana.
Mm, kidogo.
Kidogo sana.
Mm.
So waongeze kabla hawajotoka, waongeze mwendo wa kasi wafanye kazi.
Waongeze mwendo.
Si ndio?
Mm.
Kweli kweli kweli.
Mm. Mm.
Msikia mzae ako hapa, kuna story kibao.
Mm.
Mzae sasa, maybe ungetaka saa hii ungetaka mtu akusaidie huko like na kazi yako yenye unafanya.
Mm.
Like Ungependa mtu akusaidia aje, akupee kazi permanent ama nini? Ungetaka Wakenya wakusaidia aje? Unajua sahii Wakenya wanasikiza, wanatazama, ehe.
Oh, kazi ama
Maybe in any way, maybe ungependa Wakenya wakusaidie, maybe wakupee kazi, ukipewa kazi yote unaweza fanya?
Nafanya.
Unafanya. So Mkenya yote mwenye anatazama pale, anasikiza, come through yani. Hebu namba yako ya simu akitaka kukupata.
Sini 07 24 00 12 19.
24 00 12 19. Mzae, umezaliwa wapi?
Mimi ni kutoka Kitui Central.
Kitui Central.
Mlango.
Unaweza salimia watu Ukambani na Kikamba pale hivyo.
Akamba maitu ninamukethia muno.
Noma sana kama hujui lugha ya unajua vijana wa siku hizi hawajui lugha.
Wajui.
Wamezaliwa hapa Nairobi, kazi ni kukunywa, kukula tu vitu za huku, chakula za huku na hata hawajai enda ushago. Unaendaga nyumbani?
Huenda naendanga huko nyumbani.
Unamalizanga how long ndio uende nyumbani?
Saa ingine naweza pita, naweza ruka mwezi moja tu.
Oh.
Kwa sababu saa ingine pesa inaletanga matatizo pia kwenda huko nyumbani.
Oh, kweli kweli. So like lakini ipitangi miezi 2 hivi kama hujaenda.
Ipitangi miezi 2.
So familia iko huku ama iko nyumbani?
Niko na wengine wako hapa, halafu na wengine huko nyumbani.
Ah, kuna wale unasaidiana nao wakusaidia huku wanakuangalia, si ndio? Ah, kweli kweli. Aya, sasa unaweza ambia nini serikali ya saa hii kabla haijatoka? Na ungepewa saa hii ungepewa nafasi ya kubadilisha serikali maybe ama kufanya jambo, ungeambia nini serikali ya saa hii?
Ningewaambia waweke bidii.
Waweke bidii.
Sasa wameregea.
Kweli.
Waweke bidii.
Aya, sasa nataka upee maybe, unajua tunasema lazima babu ako na ushauri kwa vijana wako huko nje, hao wenye wanavaa vibaya, wenye wana watch vitu mbaya kwa mitandao, unaweza wapea ushauri gani?
Naweza kuambia hiyo tabia wachana nayo, sio mzuri.
Sio mzuri.
Hiyo ni tabia ya prostitute.
Ya prostitute. Mbovu sana.
Mbovu sana.
Ah, mzae, hii inaitwa Tubonge Mtaani ndani ya Heroes Entertainment.
Ndio.
Unaweza ambia watu subscribe. Sema mzae, sema subscribe.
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 Ndio.
Noma sana. Tumekuwa na mzae hapa ametupigia story, na kama maybe uko pale hivyo na uko na kazi, mzae anafanya kazi ya compound pale hivyo, kufanya usafi pale hivyo. Yaani kama uko na kazi, mtafute tu. Najua challenges ndio hizo. Umesikia anaweza maliza wiki hajapata kazi. So kama uko pale nyumbani, mahali popote ulipo, umesikia unaweza penda kusaidia mzae, at least ako na familia pia yeye. So namba yake ndio hiyo hapo inatembea tu hapo chini, mpigie na uweze kumsaidia ama vipi yani. In the meantime, Tubonge Mtaani until next time, na tunawapenda sana. Usisahau kusubscribe at Heroes Entertainment 254. Na follow Instagram pale hivyo Heroes Entertainment 254. Follow Instagram pale Mosese the Storyteller na mwenzangu pale Liz Milan 1, yani manze au vipi yani? I say.